Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, leo niko na mada tofauti na tulioizoea. Ni tofauti kwa kuwa mada yenyewe wengi waidhania hii mada kwa namna tofauti na ilivyo hakika, na hii mada yamgusa kila jamii, na hii mada ni maudhui ambayo kwamba namna gani tutaweza kujisaidia haja zetu, namna gani tutaweza kujiondoshea dhiki zetu, namna gani tutaweza kujiondoshea stress zetu, namna gani tutaweza kupata mazuri kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni mada kukidhia au kusaidia au kuwaondolea za namna hii. Niliposema kwamba twaielewa uhakika, twaielewa sivyo hakika, kwamba hakika kujisaidia wewe dhiki zako, kujiondoshea wewe dhiki zako, kujipatia faraja, kadhalika kuweza kusaidika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi siku ya Kiyama kuweza kuondoshewa matatizo. Qadha hawaiji nas, kutekeleza haja za watu. Lau watu wangejua umuhimu wa kwenda kuwakidhia watu haja, kuwatafuta. Mimi natamani leo kuwe kuna kitengo cha Waislamu hakisubiri watu kuwajia kuwaelezea tuna matatizo, wao wawaendee, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia badiru bil a'mali saliha, tufanye haraka. Mubadara ni kukiendea kitu kabla hakijakujia. Amali njema huisubiri ijie, hungojei maskini aje, hungojei mgonjwa aje, hungojei mwenye tatizo. Wewe unapofanya bidii ya kutaka malipo kwa yule uliyomjua umuhimu wake juu yako wewe. Tungejua umuhimu wa kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hakuna mwenye uwezo wowote wa kuweza kumsaidia yoyote, ila angekuwa afanya haraka kumsaidia, wala hangojei kuambiwa msaidie. Ukimsaidia mwenzako, Mwenyezi Mungu ndio hutukua dhamana ya kuwa na yeye atakusaidia. Subhanallah. Angalia leo, walillahi almathalul a'la, hunu ni mfano tunaotoa. Binadamu anapokuja kiongozi wa kiserikali, kiongozi wa kisiasa, akasema huyu mtu wangu, ili jambo langu nisaidieni, na mimi nitawasaidia kwa mambo yenu, na wewe utakapokuwa na tatizo niko tayari kukusaidia. Utakuwa haraka kujua kwamba kuna siku utahitajia msaada wa kiongozi wa kiserikali. Leo wewe una imani, Mwenyezi Mungu akwambia ukimsaidia, ukimkidhia haja mwenzako, mimi nadhamini kukidhia haja zako. Kwa nini tuchelewe kuwakidhia watu haja? Na ndipo ukaona na mimi nimeisajili hii video kwa ile haja niliyoiona kwa huyo ambaye kwamba tutaelezea matatizo yake na tuangalie ni njia gani tutaweza kumsaidia insha Allahu Taala. Kadhalika kumsaidia mwenzako ni bora kuliko kuketi, yani kumsaidia haja yake, kumuondoshea dhiki yake ni bora kuliko kukaa itikafu na wewe umefunga ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kumsaidia mwenzako ni katika amali bora sana kama tutakavyokuelezea ndani ya hadithi. Kadhalika ni moja katika lenye faida ya kumsaidia mwenzako kwamba siku ya Kiyama ile njia ya watu kupita kwenda peponi yateleza. Yule ambaye kwamba atakuwa Mungu hakumwafikia kufanya mambo ambayo kwamba yataweza kumpa kuthibiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Na sisi twaona mara nyingi twawaambia, twaomba dua, Allahumma thabbithu inda sirat, Allahumma thabbithu, yani e Mola mjalie asiteleze katika njia akaanguka kuingia motoni. Na katika dua tunaomba thabbit qadamahu yawma tazillu aqdamul mujrimin, zithibitishe zile nyayo zake siku kutakaoteleza Nyayo za wale waliokuwa ambao kwamba hawakufanya mambo ya kuwafanya zile miguu yake istick wala isiteleze. Kwa hiyo moja la kukufanya wewe miguu yako isiteleze siku ya Kiyama ni kumsaidia mtu dhiki alionayo, ni kumuondoshea mtu dhiki alionayo, ni kumsaidia mtu haja alionayo. Kadhalika ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusahilishia mambo yako. Ukiona mambo yote matatizo ona hayawi, jaribu kumsaidia mtu. Mimi mwenyewe na matatizo, saidie mwenzako. Saidie lile, angalia lile tatizo gani wewe waweza kumsaidia, msaidie na utaona Mwenyezi Mungu atakavyokusahilishia mambo yako. Kadhalika ni sababu ya kuwekwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakapohitajia kila mmoja ajifiche na jua, hakuna. Mtume swalla sallam atuambia, man yakun fi hajati akhihi, yoyote atakayekuwa katika haja ya kumsaidia mwenzake. Je, Mungu hukuwekea malaika wakakusaidia? Hukuwekea mitume wakakusaidia? Sikiliza, yakunillahu fi hajati, Mungu mwenyewe huwa kwenye haja yako. Kweli ikiwa Mungu ndo ataisimamia haja yako wewe, kuna haja yoyote itashindikamana? Kuna tatizo lolote litakuwa ni tatizo? Kuna gumu lolote litaweza kuwa kwako wewe? Ukiwa kwenye haja ya mwenzako, Mwenyezi Mungu asema mimi mwenyewe ndo nitatawalia haja zako. Subhanallah. Kwa nini twashindwa kusimama kwenye haja za wenzetu? Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa sisi kama waumini tuamini ayasema Mtume ni kweli, sikiliza Mtume anavyotuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atuambia Allahu fi auni al-abdi, Mungu huwa ni katika kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, wakati wowote mja atakapokuwa yuamsaidia mwenzake basi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe anasema, sikiliza, haya ni mazungumzo anayesema yeye mwenyewe Mtume, hali yake vipi, anathamini vipi kusaidia wenzake. Anasema la an amshia maa akhi, mimi kwenda kwa mwenzangu, pamoja na mwenzangu, yani maana yake kwenda kwa mwenzake, fi hajatihi, kwa ajili ya kumsaidia tatizo lake, kwa ajili ya kumkidhia haja yake, kwa ajili ya kumuondoshea shida yake. Ahabba ilayya, hiyo yapendekeza zaidi kwangu mimi. Kwa Mtume jambo linalopendekeza ni hili la kwenda kumsaidia mwenzake, la kwenda kumuondoshea shida mwenzake, hili lapenda kuliko lipi? Min ana atakifa fi masjidi hadha, kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu hunu shahran, mwezi kamili. Na ni hadithi sahihi zote zinazozielezea. Yani Mtume swalla sallam asema mimi, yeye kama Mtume kukaa kwenye msikiti wake itikafu mwezi mzima na kwenda kumsaidia mwenzake kwenye haja, kumuondoshea mwenzake tatizo, kumkidhia mwenzake haja yake, aliona hilo alipenda kuliko yeye kukaa itikafu mwezi mzima ndani ya msikiti wake yeye. Tena na riwaya nyingine atuambia akaa itikafu na amefunga. Kwa hiyo usikimbilie itikafu. Kuna jambo waweza kulifanya likashinda kukaa itikafu, na hii ni itikafu kwenye msikiti wa Mtume. Je, sisi tulioko kwenye misikiti ambao si wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hiyo patiliza umsaidie huyu mwenzako. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia waman masha maa akhihi, na yoyote atakaye kwenda na mwenzake, yani kwenda kwa mwenzake almuslim, awe ni Muislamu, na kumsaidia mtu hata kama si Muislamu, maadamu hana ubaya na Uislamu. Fi hajatihi hatta yuthbitaha lahu, katika haja yake mpaka umkamilishie. Thabbata Allahu qadamahu yawma tazullu alaqdam au tuzillu alaqdam, siku ambao kwamba zitateleza nyayo kwenye njia ya kwenda peponi, yeye atakuwa atathubutu, hatoteleza. Subhanallah. Umemkidhia mwenzako haja, umemwondoshea mwenzako shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia siku ya watu watakao wakiteleza, leo wewe hutoteleza. Nikupe mfano, barabara ina matope, mtu akwambie chukua hii gari yangu, lakini haistahimili tope, na mwingine akwambie chukua hii yangu, Hii hata kwenye tope gani hii haitelezi, hii haina tabia ya kuteleza, wewe tembea tu, ina four wheel. Bila shaka utataka gari ile yenye four wheel. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia ukitaka four wheel siku hiyo usiteleze, basi msaidie mwenzako. Asije mwenzako kutaka umsaidie kwa shida au kwa haja yoyote, na wewe una uweza ukamregesha. Ujue wajisaidia wewe, wajitengezea wewe nafasi. Kadhalika sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyotuambia, afdalul a'mali, amali bora sana inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu, an tudkhila ala akhika almu'minu sururan, ni kumtia furaha muumini mwenzako. Mwenzako ana shida ile stress, mwenzako ni mgonjwa ukamtibu. Kwa hiyo ikiwa wewe una shida, unataka kufanya amali, ikiwa wewe waona unataka kufanya amali iliyokuwa bora zaidi, msaidie mwenzako, muondolee mwenzako tatizo. Usingoje aje kwako, tafuta ni nani mwenye tatizo, mfanyie, utakuwa umefanya amali bora. Atuambia antudkhila akhika almu'min surura, kumuingizia furaha. Mwenzako hajala ukampa chakula akashiba, mwenzako hajalipa deni ya nyumba ukamlipia, mwenzako ni mgonjwa hawezi kujitibu ukamtibu, au takdhiya anhu dainan, au ukamlip ana deni. Ni wangapi leo wana deni za dharura? Amechukua deni, hana uwezo, sehemu ya kukaa, nyumba wamefungiwa, ametolewa, ukaweza ukamsaidia deni kama hilo. Au tut'imahu khubzan, au ukamlisha chakula, ana njaa. Ni wangapi leo watembea? Mimi ni mara ngapi nimezungumza, badala mtu akiwa na harusi aalikelima, kwa nini asipange chakula kwenye makontena akagawanyia wale wale wako njiani wenye njaa? Utapata thawabu zaidi wallahi kuliko kualika mashehe wote walioko Mombasa. Wale ambao kwamba sisi tuwahesabu hawana maana, hawana lolote, ni bora ukazunguka na gari ukawalisha barabarani kuliko kualika mashehe limatul arusi. Kumlisha mwenye njaa ina thawabu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falaqtahamal aqaba. Kwa nini usipande milima, usisahilishe njia ya kupanda mlima? Fakku rakaba, moja la kukusahilishia wewe kuweza kuisahilisha hii milima ya ambao ni mizito kuipanda ni kuacha mtumwa huri, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha katika siku ambayo ina shida, siku zina tabu, siku za njaa, umlishe yatima au umlishe maskini. Angalia kulisha. Leo wengi walikwao wana chakula kwao wamekiacha, na pengine wakija hata hawakitamani. Tafuta kufanya amali bora zaidi kwa kumsaidia mwenzako shida yake. Kadhalika Mtume swalla sallam atuambia, man andhara mu'siran, mwenye kumsubiria ambaye amekopesha kwako wewe na hana uwezo wa kukulipa kwa sasa, awdaa Allahu anhu au wadaa anhu, au ukampunguzia lile deni, ima ukamsubiri ukamstahimilia, au ukampunguzia lile deni, faida yake adhallahu Allahu fi dhillihi, Mungu atakuweka kwenye kivuli chake siku ambao hakuna uwezekano wa kupata kivuli cha yoyote, hakuna mitume, hakuna malaika, ila ni kivuli cha Mungu tu subhanahu wa ta'ala. Yauma la dhilla illa dhillu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man yassara ala mu'sirin, atakayemfanyia wepesi mtu ambaye kwamba ana mazito yamemkumba, ukamwona mwenzako ana matatizo, ana shida, ukamsahilishia, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mungu atakusahilishia na wewe mambo yako duniani, si peke yake duniani, siku akhira ambao kwamba hakuna rafiki atakukimbia, ndugu atakukimbia, mzazi atakukimbia, mume atakukimbia, mke atakukimbia. Mwenyezi Mungu siku hiyo atatawala kukuondoshea uzito kama huo. Na katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim, Mtume swalla sallam aelezea umma uliotangulia, si katika ummati wake, asema kwamba kulikuwa kuna mtu akiwapa deni watu zamani kabla hajatumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aelezea na hadithi kwenye Bukhari na Muslim, mtu alikiwapa watu deni, kisha akimwambia yule mtoto wake accountant wake Anayekuja kulipa mpunguzie. Kama twamdai 10,000, mwambie 9,000, 8,000, alipe 8,000, alipe 7,000 kwa uweza wake yeye, lakini hakuna anayekuja kulipa ila mwambie mpunguzie. Kwa nini? Asema la'alla Allaha an yatajawaza anna, na sisi Mungu henda akatupunguzia madhambi yetu, akatupunguzia dhiki zetu siku ya Kiyama. Mtume swalla sallam asema falaqiya Allaha fatajawaza anhu, alipokutana na Mwenyezi Mungu, yani alipokufa na yeye akakutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia kama ulivyowapunguzia waja wangu, na mimi leo nimekupunguzia dhiki zako. Kama ulivyoondoshea dhiki waja wangu, na mimi leo nimekuondoshea. Huyu ni umma si wa ummati Muhammad. Je, katika ikiwa ni mimi na wewe katika ummati Muhammad? La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia atakayefurahi yoyote aokolewe na Mwenyezi Mungu katika matatizo siku ya Kiyama. Je, wewe utafurahi ukiokolewa na matatizo siku ya Kiyama? Utafurahia? Kama wataka kufurahia kuokolewa na matatizo, sikiliza vizuri. Yoyote atakayekufurahia kuokolewa na matatizo siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia falyunaffis an mu'sirin, basi amtoe pumzi. Yani pale unapomsaidia mtu, ule mtu manake kama pumzi zimebana, anafanya alhamdulillah. Mtu amefukuzwa nyumba, mtu ametolewa, mtu amelalishwa hospitali, imekuwa hafikirii ule ugonjwa, afikiria bili. Mtu ni mgonjwa, hawezi kwenda hospitali, mtu hana uwezo wa kupata chakula, mtu hana uwezo wa kusomesha watoto wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anaipenda, ikiwa wapenda wewe Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo siku ya Kiyama, basi wewe muondolee matatizo mwenzako hapa duniani, au ampunguzie ile deni ambayo kwamba yeye alikuwa amdai. Ukimpunguzia, je, ukimsamehe? Ikiwa ukimpunguzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea matatizo yako. Je, ukimsamehe kabisa yule ambaye anayekudai? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni nafasi muhimu sana. Sisi twaona twasaidia wenzetu, lakini hakika twajisaidia sisi. Sisi twaona twawaondoshea matatizo wenzetu, lakini hakika twajiondoshea sisi. Na faida kubwa ya ukimsaidia mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watu kama hawa, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawapati uoga wala huzni. Anayependa kusaidia lillahi ta'ala, huwezi kumwona akihuzunika, huwezi kumwona ni muoga kabisa. Mungu ametupa ahadi, hawawezi. Na kubwa zaidi, malipo yao ni kwa Mwenyezi Mungu, hakuna yanayoyajua. Maelezo haya ninayokuelezea, kuna mwenzetu ambaye kwamba yeye tatizo lake kubwa, miskini alipatikana na mitihani kama sisi tunavyopatikana na mitihani. Huyu alisoma Nairobi University na akawahi kufanya attachment Kenyatta Hospital, lakini maskini mume wake alikufa ghafla. Ni si ghafla, wakati wake ulikuwa umefika, na ilikuwa mume ndio msaada mkubwa, na amemwatia watoto watatu. Mmoja katika hao watatu ni yatima bado tena na ni msichana. Amemaliza mpaka interview, amemaliza mpaka exam, mtihani amefanya, lakini kuicollect ile certificate ikawa ni ugumu. Hakuweza kwenda kuicollect ile certificate. Na wajua leo sisi hatuwezi kupata kazi, tumekuwa tuamini karatasi kuliko kumwamini mtu. Lau kama kuna mtu aweza kukuta yeye amesomea kazi aliyoisomea ni mambo ya rehab, lakini kuwasomea mental problem, wale ambao kwamba wana matatizo ya kiakili, ni psychologist wa mental problem, na amemaliza mitihani na alhamdulillah alifaulu vizuri, lakini kwenda kuichukua ile certificate imeshindikana, imekuwa hawezi. Akitaka kuomba kazi mahala akiulizwa certificate hawezi. Kubwa alihitajialo. Na baada ya hapo miskini akawa ajitahidi kwa kazi ndogo ndogo. Hivi ni kwambiavo, ametolewa nyumba, ametiliwa kufuli na Muislamu mwenzetu. Sawa, ni haki yake kwa sababu yeye amejenga nyumba kwa ajili ya kukodisha. Hivi ni waambiavo, amepata Muislamu tu kumwambia ndo ujistiri hapa sitting room, yeye na binti yake yatima. Hapa utakuwa umesaidia mambo mawili, Ukimsaidia huyu kupata hiyo certificate yake, ambao nitawaandikia namba yake au nikiwatajia namba ni hini, namba ya Kenya +254 71 69 11 837. Narudia tena +254 716 911 837. Nitaje Kiswahili, jumlisha 254 716 911 837. Nirudie tena, jumlisha 254 71 69 11 83 7. Na nitawaandikia hapo, unaweza kuwasiliana naye ukaangalia wewe ni njia gani unaweza kumsaidia akipata hii ni certificate, au pengine unawajua wenye kuhitajia watu ambao kwamba wanao kitengo kama hichi cha psychologist wa mental problem, umsaidie au utamsaidia kulipa hili deni la nyumba, angalau arudi pale mahala aliyopo. Hapo utakuwa umesaidia vitu viwili, kuwa yeye ni mjane, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana kuwasaidia wajane, na leo tunatamani tuone kitengo cha wajane, watu ni kukimbilia mayatima tu. Angalia Sayyidatuna Khadija, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliporudi katika ile ghar Hira, alipokuwa babaika, Sayyidatuna Khadija alipomwambia kwamba kalla la yukhzika Allah, Mungu hawezi kukupa khizaya, Mungu hawezi kukupa matatizo. Innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi, wataksibul ma'dum. Nitakachokuelezea hapa, alimwambia watuinu ala dhil armala, wasaidia wajane. Wajane, hakutaja mayatima, hakutaja sifa nyingine yote, aliwataja wajane. Kwa nini? Kwa sababu kuna umuhimu sana wa kuwasaidia hawa wajane. Natamani kuwe kwa kitengo cha kuwasaidia wajane, tena sio wa kusaidia wajane kwa kwenda kuweka ofisi ya kwamba wajane waja, kuingiwe majumbani kuangaliwe ni nani mjane asaidiwe, tena iwe kwa njia hajui ni ofisi gani, usijulikane ile ofisi kwamba hapa twawakurubisha wajane. Wao wenye ofisi wende wawajue wajane. Kwa hiyo tunaomba kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye uwezo wowote kwa njia yote, usisite, usichelewe kufanya amali bora zaidi hii ya kumsaidia huyu mjane na kumsaidia huyu yatima. Akipata hii ni certificate, utakuwa umeondosha tatizo kwa mjane na umeondosha tatizo kwa huyu yatima insha Allah Taala. Msaidie mwenzako na mwenzako akusaidie. Namba ni hizo nimewatajia, na insha Allah nitaiandika namba pia hapo kwenye Facebook. Yoyote atakayekuwa ameona ataka kusaidia mpigie, na ikiwa pengine umepiga hukumpata, jaribu tena mara nyingine, ujue kwamba ni faida yako wewe. Ni kama wewe umeambiwa kuna msaada watolewa, utapiga mara ngapi? Kwa hiyo humsaidie yeye, wajisaidia wewe mwenyewe. Na ikiwa hutaki kusaidia, huna haja kuipiga hii namba kutaka kujua yeye alikuwa hataki kufanya jambo hili, lakini mimi sijui matajiri. Natamani matajiri wanaambia, bwana, akitokea mtu anahitaji msaada, naambie mimi niko tayari, lakini sijui, hakuna hao wa kunambia, na hata ukiwaendea hawakuamini. Kwa hiyo mimi nimetoa hii namba, mpigie wewe mwenyewe, atakuelezea insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu aniafikie mimi na wewe, na kila anayekuwa na hamu ya kusaidia asaidie lillahi taala, na usiogope ukaona pengine umedanganywa. Mtu akikudanganya kwa Mungu, kubali udanganyike, usikubali kudanganywa kwa katika dunia, lakini kwa ajili ya Mungu. Wewe nia yako toa kwa ajili ya Mungu, na kwa Mungu kwa Mwenyezi Mungu hakipotei kitu, wala usiwe na hamu umemsaidia kushukuru. Ikiwa yeye utakaye kumsaidia hatotambua, jua, lakini aliyoko mbinguni alitambua jambo lako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahsantu.